Nadhani kuna wanaulizia wale vijana ambao wanakaaga pale maeneo ya Ubungo. Nadhani mmewaona, hata sisi wenyewe pia ametusafishia kioo chetu hapa na mambo mengine yanaendelea. Ambrose Pamfili, nimeona ujumbe wako Nyasana, Michael Mboe, hii sawa, nimeona jumbe zenu. Alban Balayingwa, Tanzania amani itawale daima. Rajabu Ibrahim, nimekuona. Advocate Andrew Kaisi, Nat Milanzi, nimeona jumbe zenu. Haki Vumilia Mtenda, nimekuona. Geita Katoro tuko salama. Nipo Oman, napenda amani yetu ya Tanzania, Mungu ibariki. Ndio, na hapa tunapita katika kanisa la Gwajima, na kama unavyoona hali iko shwari kabisa na watu wanaendelea shughuli zao, na hapo ni katika kanisa la Gwajima kama unavyoona kameramani wangu amekuonyesha vizuri kabisa, ndo tunaelekea maeneo ya Kimara. Unaendelea kuona hali ilivyo, lakini pia shughuli za wadau mbalimbali wanaendelea, lakini pia mwendo kasi na zenyewe naziona zinapita kama kawaida, na kama kawaida Kimara pamechangamka, watu wamejaa kwenye mwendo kasi kama ambavyo tumezoea, lakini pia kama unavyoona wadau mbalimbali, wananchi mbalimbali wanaendelea shughuli zao, lakini kuna baadhi pia wameanza kufungua maeneo yao ambayo wanafanyia shughuli zao za kujiingizia kipato. Kama inavyofahamika leo ni Sabasaba. Namuona mama muuza miogo naye pia anaendelea na shughuli zake. Hiyo ni kuonesha nini maana ya Sabasaba. Najaribu kukupa vitu vidogo vidogo, lakini na kuonesha uhalisia wa siku hii ya leo. Siku hii ya leo ni siku ambayo imelengwa watu kujiongezea kipato, lakini pia kwa nafasi kubwa zaidi, yani kwa wingi kutokana na umuhimu, na imetengenezwa kwa namna hiyo, kwa maana kwamba watu waoneshe vitu vyao, lakini pia kama kuna ofa waoneshe na vitu kama hivyo. Na ndio maana hata tukifika Sabasaba pale tumezoea kuona watu wakifika pale bana, tunafanya 1 2 5 3 4 kujitangaza. Lakini pia kama unavyoona maduka madawa yamefunguliwa, watu wanakunywa supu na sehemu mbalimbali, ni kuonesha hali ilivyo shwari. Ndo maeneo yenyewe haya, maeneo ya Kimara. Unajaribu kuona sasa hali ilivyo, usalama umeimarishwa na kila kitu kipo vizuri. Global TV tunakuletea matangazo haya moja kwa moja bila chenga, na hapa tupo Kibo na unaona ulinzi ulivyoimarishwa, lakini pia magari yanaendelea na shughuli zao, boda boda wanaendelea, na lengo ni kukuonesha, na ndio kazi ambayo leo tumeichagua kuhakikisha siku nzima tunakuonyesha hali ilivyo, usalama ulivyo, ulinzi ulivyoimarishwa, na wananchi je, wanaendelea na shughuli zao Sabasaba kama ambavyo ilitakiwa kuwa ama inavyotakiwa kuwa, inaendelea vipi? Maoni natamani niendelee kuona maoni yenye tija na kunambia uko wapi, lakini pia hali ya ulipo ikoje. Anaitwa Faidha Jumanne, vipi Buguruni uko shwari?
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.